Habari dada.
Salama, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Kuna nini hapa?
Maandazi, vitumbua na chapati.
Ah, maandazi, vitumbua na chapati. Fungie vitumbua viwili. Shilingi ngapi?
200.
Ah, 200.
Naam, Sheikh Mkazuzu.
Ehe.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Ah, kama kawaida.
Sheikh wangu.
Ehe.
Kwani mwezi haujauona Sheikh wangu?
Mwezi gani tena?
Huu mwezi wa Ramadhani tulionao.
Ah, mwezi wa Ramadhani?
Ndio.
Ah, nimeuona.
Sasa kwa nini usifunge? Maana nashangaa kukukuta na vitumbua huu mchana wa Ramadhani Sheikh wangu, kulikoni?
Naumwa vidonda vya tumbo. Yaani nimeshauriwa na daktari baada ya masaa haya matatu iwe ninapiga tu menyu yani.
Ndio. Unajua Mkazuzu, vijana wengi unapofika mwezi kama huu wa Ramadhani, kila mtu utamsikia na vidonda vya tumbo, na vidonda vya tumbo, na vidonda vya tumbo. Lakini miezi mingine hausikii kabisa. We kweli Sheikh wangu unaumwa vidonda vya tumbo wewe?
Yaani ninaumwa tena, naumwa kweli kweli tena hasa, yani sio masiala, ninaumwa.
Kweli kabisa?
Kweli kweli, yani naumwa.
Ndio.
Yaani kwanza nikipata maelezo ya daktari kule. Yaani shena mtihani mkubwa.
Ina maana unataka kuniambia maneno ya daktari ni muhimu sana kuliko kauli ya Mtume?
Simaanishi hilo.
Ila
Ndio hivyo mshe, mtihani mkubwa, mimi ninaumwa. Ndio maana sababisha mpaka unaona natembea na hivi nani?
Sheikh wangu, hii fursa usiiache. Unaniona mimi nilivyo? Mimi hapa nimefunga.
Umefunga?
Siwezi kuiacha hii fursa kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa toba, mwezi huu ni mwezi wa sisi mambo yetu kuyaweka sawa na tujivunie yaliyo mazuri. Kwa hiyo ukiacha hii fursa, ndugu yangu, unapoteza. Sikia nikwambie jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametueleza, amesema sumu tasihu, fungeni mutapata afya. Ina maana kwamba ukifunga Ramadhani na hivyo ulivyo, yani vidonda vya tumbo vyote kwisha kabisa, vinaisha. Unaachaje hiyo fursa? Unapoteza ndugu yangu. Mimi naomba wewe kuanzia kesho wewe funga, vidonda vyote vitaisha. Mkazuzu unaiachaje nafasi kama hii bwana? Fanya hivyo bwana.
Haina shida.
Fanya hivyo inshallah.
Haina shida shehe.
Haya.
Haya bwana.
Habari mama?
Salama za saa hizi.
Sawa. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Kuna nini na nini?
Kuna chai na chapati.
Chai na chapati. Wali hamna.
Wali bado hujaiva.
Sitashiba. Niwekee. Niwekee.
She. Ehe. Kulikoni? Ah, wewe. Ha? Wewe umenipa mawazo mazuri tu. Umenipa mawazo mazuri tu.
Shehe wangu.
Nini tena?
Unajua mimi naumwa vidonda vya tumbo.
Unaumwa nini? Wewe unaumwa? Unaumwa vidonda vya tumbo wewe? Ah, she.
Wewe umeniambia umefunga Ramadhani, umefunga Ramadhani wewe.
Shehe wangu. Sikia nikwambie, mimi mwenyewe hapa mgonjwa. Na daktari ameniambia nisikae masaa haya matatu bila kula.
Haya.
Karibu. Karibu.
Shehe. Kumbuka uliniambia kitu gani mimi hapa?
Ndugu yangu, sasa sikiliza. Tusitiliane. Wewe hujafunga na mimi sijafunga. Umeona, ila kesho tuanze kufunga.
Shehe.
Ndio. Mimi mwenyewe mgonjwa kama wewe.
Haya bwana.
Ila sasa usimwambie mtu.
Ehe.
Iwe siri.
Shehe. Haya shehe, mimi naondoka.
Karibu. Ila siri, unajua siri. Siri, swaumu ni siri. Unaweza ukala
Wewe shehe wewe. Wewe shehe wewe.
usitangaze sasa. Dada shilingi 7.
Shilingi 700. Pia. Haya, simwambie mtu.